Serikali imeombwa kuchukua hatua ya kuinusuru nchi na mauaji yanayotokana na migogoro ya wakulima na wafugaji kwa kuhakikisha kuwa kunakuwa na utaratibu mzuri wa wafugaji kufanya shughuli zao nchini. Akiuliza swali la papo kwa papo kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mbunge wa Liwale Zuberi Kuchauka amesema hivi sasa wafugaji wamekuwa wakihamia kwa wingi katika mikoa ambayo haina mifugo.
Ipo mikoa ambayo sio ya wafugaji kwa asili, na utaratibu huu unaosema kutenga maeneo, kwa mfano kama sisi kwenye halmashauri yetu ya Liwale tumetenga yale maeneo, lakini kutokana na hawa wafugaji kuwa na mapesa mengi, wamekuwa wakiwahonga viongozi wenye mamlaka, na matokeo yake kijiji ambacho kimepangiwa idadi fulani ya mifugo utakuta idadi ile inaongezeka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unawaeleza nini hawa watu wenye mamlaka mbalimbali, kwanza mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na hata wenye wa vijiji, ili wafuate ile sheria?
Katika jibu lake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imeanza kuchukua hatua na siku ya kesho itakutana na maafisa mifugo wote mjini Dodoma.
Tunafikiria pia kama ambavyo wizara imependekeza kwa kuanza zoezi la uandikishaji wa mifugo tuweze kuitambua kijiji gani kina nani ana mifugo kiasi gani ya aina gani, ili tuweze kuona kama je, mifugo hiyo inatosha kukaa kwenye eneo hilo baada ya kuwa vijiji vyetu vyote vimefanyiwa mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Aidha, Majaliwa ameliambia bunge kwa moja ya mikakati ya kukabiliana na migogoro ya wakulima na wafugaji ni utambuzi wa mifugo.
Leo nimeita maafisa mifugo wa nchi nzima wako hapa na saa 5 nakutana nao pale chuo cha mipango. Yako mambo ambayo waheshimiwa wabunge na wafugaji na wakulima lazima watuvumilie. Serikali sasa lazima tuchukue mkondo wetu. Tunahitaji sasa tuanze kujua utaratibu mzuri wa ufugaji na kwamba taifa tunataka tupate wafugaji ambao kweli ni wafugaji wanaofuga ambao wako serious kwenye ufugaji, lakini ufugaji huu lazima uendane na maeneo ya kulisha ili tuache kuondoa migogoro kati ya wakulima na wafugaji yanayopelekea kwenye mauaji ambayo mheshimiwa mbunge ameeleza.
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.